Na mtazamaji, matumaini yangu ni kwamba popote pale ulipo umzima. Karibu sana kwenye Tamrini ya Channel 1. Ni kipindi ambacho mtazamaji, tunazidi tu kukujuza yale ambayo yanajiri humu nchini pindi tu yanapojiri, na bila shaka wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo mbalimbali na watakuwa wanatupa tu taarifa kuhusiana na yale ambayo yanajiri kule mahakamani na vilevile mtazamaji, katika kaunti mbalimbali ikiwemo Mombasa na vilevile Kisumu. Na hapa kwenye studio mjadala tunazidi tu kuzungumza mtazamaji, kuangazia mada ambazo zinazidi kukuathiri kwa njia moja au nyingine. Na hivyo basi leo hii tutakuwa tunaangazia mustakabali wa taifa hili la Kenya. Kumbuka ya kwamba siasa zimekuwa zikipigwa, kumekuwa na madai ya ufisadi katika afisi mbalimbali, na hivyo basi hayo tu ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunajadili leo hii, na nitakuwa nikizungumza naye mbunge wa Tigania West ambaye ni John Mutunga, na tutakuwa tunazungumzia hiyo mada kwa upana. Hivyo basi salia hapa hapa kwenye KBC Channel 1. Lakini kwanza kabisa hebu tuanze kwa kupata shajara. Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware naye mfasiri wa lugha ya ishara ni Susan Thuku. Kwenye mitandao ya kijamii utatupata pale kwenye Twitter @KBCchannel1, @NancyOkware na vilevile kwenye Facebook KBC Channel 1 TV. Bila shaka tupe maoni yako kuhusiana na taarifa ambazo tunakuwasilishia na tutakuwa tunayajadili hapa kwenye studio. Bila shaka tutakuwa tunakujuza tu mengi kabisa. Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekujuza ni kwamba leo hii tutakuwa tunazungumza naye mbunge wa Tigania West John Mutunga kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaathiri taifa hili. Karibu sana mheshimiwa kwenye studio zetu leo hii. Tunashukuru kwamba umepata muda kujiunga nasi.
Shukran Nancy, habari ya KBC?
KBC kuzima kabisa.
Okay, tunashukuru kwa nafasi.
Naam, bila shaka ningependa tu tuzungumze kuhusiana na masuala mbalimbali na pengine tukianza tuangazie tu kuhusiana na ugatuzi, na kabla ya kuzungumza kuhusiana na zile changamoto zote ambazo zinakabili ugatuzi kufikia sasa hivi humu nchini, pengine kwa kauli yako, katiba mpya tuliadhimisha miaka 10 wiki moja hivi iliyopita, na ningependa tu kufahamu pengine unaona ya kwamba ugatuzi kwa kauli yako umefikia wapi humu nchini kufikia sasa hivi? Je, unafaulu ama unafeli?
Kwa kusema kweli ugatuzi ni jambo nzuri, tuseme ni hatua, tulichukua hatua nzuri kwa sababu ukienda maeneo ya nyanjani kule utakuta watu wengi, sehemu nyingi zinabadilika. Kama vile tuseme town hivi ama pale watu wanaenda kufanya sokoni kwa vile mjini hivi, miji inabadilika, inaendelea kuwa safi kwa sababu wanatengeneza barabara vizuri. Kwa upande wa afya tunaona kwamba wakati huu kwa sababu afya ni moja ya yale majukumu yamepewa county government ama yamepewa serikali za ugatuzi. Na afya imeanza kuinuka. Upande mwingine ungekuta kama kituo cha afya hivi hakina hata wafanyikazi. Pia dawa ilikuwa shinda hapa na mambo mengine. Kwa upande wa kilimo tunaona kuna juhudi za kujaribu kusaidia wakulima kuwawezesha kukuza vifaa vyao na pia mifugo, na tunaona kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ambayo hayakuwa yanafanyika zamani. Kwa hivyo ugatuzi ni jambo nzuri, hata kama tulipata serikali moja kubwa iliyo na vitengo 20, I mean 47 na pia serikali kubwa. Kwa hivyo wengi wanaojaribu kuzungumzia ugatuzi kwa tuseme wakijaribu kuonyesha vile ugatuzi sio mzuri, wanasema tuko na serikali 48, kuna moja ya kitaifa na kuna zingine 47 za kule nyanjani. Lakini kusema kweli ugatuzi ni jambo nzuri na umesaidia kwa kiasi kwa mambo mengi. Na tunaona ni vile tu uchumi wetu haujapanuka sana vile tungetarajia Na pia hawajalenga sana uwekezaji utakaotengeneza ajira. Ndio tunaona pia ajira ni shida kubwa kwa walio wanaotoka shule hivi majuzi, tuseme watu ambao wako na umri mdogo wanashinda sana kwa kupata ajira na tuseme ngatuzi nyingi hawana njia yoyote ya kuongezea ile ajira.
Naam. Naam, tutakuwa tunaendelea na hiyo kauli kuhusiana na zile changamoto ambazo pengine maeneo ya magatuzi yanakumbana nazo kwa sasa hivi, lakini mtazamaji, ningependa tu sasa hivi tuelekee katika mahakama ya Milimani ambapo gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na maafisa wengine 16 wa kaunti hiyo wamefikisha ama wamefika mbele ya hakimu Douglas Ogoti kuhusiana na madai ya ufisadi yanayohusiana na shilingi milioni 34.9.
Does anyone have any question, clarification?
It's clear. It's clear to them.
Thank you very much. Thank you.
Yes, one last time.
Where is the EACC? Why are you, I want to check on you today. Why are you filing? Why are you trying to upload this charge late? Yesterday we had the same issue. Today it's the same.
I may have to consult my colleagues from the legal team because we handed over and we facilitated the uploading.
What was the problem?
No, Your Honor, we uploaded these charge sheets early in the morning, and I had several communications with Mr. Kiarie. The first response I got from him is that he had not seen the charge sheet.
Yes, I was, when everything is in the media, I was also monitoring.
Yes. Yes, so Your Honor, we are...
The first indication came at 10.
No, Your Honor, we filed the charge sheet as early as 9.
Why should you wait for today? Technology has changed.
Yes, we will take that advice, Your Honor.
Yes. You can even upload them, even, I mean, what changes if you are charging an accused, even 50 hours before?
Yes, we will do that, Your Honor. But there is also a challenge with the feedback from the judiciary end to confirm that they have received the charges.
Yes. So,
So there is some back and forth.
my friend, when you know what you have to do, be proactive and beat the rest.
Yes.
When you wake up and wait for 8, everybody is in line.
Yes, we will take that advice.
That is tech.
We will take that advice.
Yes, you've been using a mobile phone. Sometimes the network is so jammed up. Eh?
Yes.
Anyway, my advice is that because of technology and you've made a decision, just upload.
We will do that, Your Honor.
Yes.
We will do that.
Yes.
Your Honor, perhaps with your kind permission, if I may make an inquiry on behalf of my colleagues from the office.
Yes.
Will Your Honor deal with the trial directions in terms of escort and so on with movement for bail, or will you do that after the trial?
No, I tried to do that, but they went to the High Court. I can only do that if you have the documents.
So now, at least, Your Honor, we know who is slowing down the trial, but we are not.
I tried to do that, but
No, Your Honor, Mr. Nyamodi is not being fair on that comment. He's not being fair on that comment.
that
We don't.
is not fair.
Yeah, it's just,
Yeah?
now I'm saying Mr. Nyamodi is trying to tackle us on the wrong end. It is not fair.
No, but you, let me tell you, we've been in this game for many years. There is the High Court authority, but go and consider your position again. Go from your own heart, look at where we are going to.
Yes. Yes.
Yeah.
Yeah, we do that here.
Because that one slows everything. Look at where we are going to, even for yourself as prosecutors. You are mnajifunga hivi na mjui. But maybe Nyamodi can prepare a webinar for that, and advocates can change ideas, exchange ideas, so that we move the country forward. Eh?
If I do, I shall definitely invite my colleagues to come.
Of course, of course.
Yeah, that's okay.
You know, they carry the republic up. So tomorrow, what time?
As early as possible, so that we then have the day to comply with the trial.
9, 9, yeah. We stand by the
As early as possible. Okay, 10 will be okay.
I know.
Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika mahakama ya Milimani ambapo gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi amefika mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti pamoja na maafisa wengine 16 wa kaunti hiyo kuhusiana na madai ya ufisadi, na ni kwamba jaji ama hakimu mkuu Douglas Ogoti anatarajiwa kutoa ile taarifa kuhusiana na ikiwa wataachiliwa kwa dhamana au la. Na hivyo basi ni taarifa ambayo mwanahabari wetu Sarafina Robi anaifuatilia na atakuwa anatupa maelezo zaidi. Lakini kwa sasa hivi turejee hapa kwenye studio ambapo nilikuwa nikizungumza naye mbunge wa Tigania West na bila shaka Bwana Mutunga, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na hali ya ugatuzi kufikia sasa hivi, ikiwa umefaulu au umefeli, na umezungumza kuhusiana na vipengee mbalimbali pale, na ningependa pengine utueleze kwa kauli yako ni kipengee kipi ambacho pengine kimefeli zaidi katika ugatuzi, ama ni kikwazo ni kipi kikuu katika swala hili la ugatuzi humu nchini?
Ukizungumza na magavana wengi wataelezea kwamba pesa wanazopata hazitoshi, na watajaribu pia kuelezea kwamba hawajapata njia ya kupata pesa nyingi kutokana na sehemu zao za kutokana na gatuzi zao. Kwa hivyo pesa ni mojawapo ya mambo ambayo yanazuia uendelevu wa ugatuzi. Jambo la pili ni ile mipango. Kuna ile mipango inaitwa County Integrated Development Program ama Plan, CIDP, County Integrated Development Plans. Hiyo mipango inategemea na kaunti tofauti, kwa sababu kuna tofauti nyingi, tofauti za mazingira, tofauti za maeneo yenyewe, tofauti za hali ya anga, kuna tofauti nyingi, na pia ule uchumi wao na mapato yao, mapato kwa upande mwingine ni madogo. Kwa hivyo kaunti hazijaweza kutoa, yani kuwekeza pesa nyingi, kwa sababu kwa serikali za kaunti kama vile serikali kubwa wanatakikana pia wawe wanatoa, wanatafuta pesa kama vile serikali kubwa inapata pesa kutokana na ushuru na mambo mengine kama vile tuseme biashara ni njia moja ya kupata pesa, ushuru njia nyingine ya kupata pesa, tuseme pesa kutoka kwa wafadhili na pesa zingine kutokana na vile mabadiliko ya hela duniani iko, kuna njia nyingi. Lakini ukiangalia ngatuzi nyingi wanategemea sana pesa zinazotoka serikali kubwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanasema ile asilimia 15 haitoshi kwa mambo ambayo wanatakikana wafanya, na ndivyo unaona kwa wakati huu tuko na shinda ya ugawaji wa ile pesa katika seneti na ile bunge la seneti mpaka wakati huu hawajaamua watatumia njia gani kwa ile pesa.
Aha.
Na ninaona kama itakaa kwa muda, kwa sababu ugawaji huu unachukua muda wa miaka 5. Ile formula ama ile njia watakuja watatokea naye wakati huu itatumika kwa miaka 5. Na kama itatumika kwa miaka 5 lazima hiyo njia nzuri. Kwa hivyo ndio unaona wanachukua muda mrefu kuafikiana na kupata haswa suluhu kwa mambo haya. Kwa sababu kuna watu wengi ama ngatuzi nyingi watu wanasema ile pesa inatakikana igawe kwa njia ambayo inahusisha wingi wa watu.
Aha.
Kwa sababu maendeleo yoyote yale huelekezwa kwa kuboresha maisha ya watu. Kama maendeleo ni kuboresha maisha ya watu, basi inamaanisha lazima pesa zilingane na wingi wa watu. Lakini ukiangalia kwa sehemu nyingi zinazopata pesa nyingi, ngatuzi nyingi ambazo zinapata pesa nyingi, watu si wengi. Lakini maeneo yenyewe ni makubwa. Kwa hivyo katika ule mpango, ule mpangilio wa kugawa hizi pesa, lazima watokee kuwe na njia ambayo itaangalia upande huo. Ngatuzi nyingi ambazo ziko na watu wengi wamesimama pale kusema kwamba lazima tuangalie ugawaji kama ile tunaita kwa Kiingereza per capita in the resources, sema ile pesa inaenda, ukichukua pesa yote ile inaenda kwa ngatuzi fulani, ukanagawa na wingi wa watu, unaona mtu mmoja ni kama ametengewa kiwango fulani cha pesa. Kwa hivyo ukiangalia kaunti kama Tana River hivi ni zaidi ya 20,000, kaunti kama tuseme Meru hivi ni kama 5,000, kaunti zingine hivi. Sasa unaona kwamba ule ugawaji haufuatilii wingi wa watu. Na hapo ndipo kuna tatizo. Wengi wanaotoka maeneo hayo yaliyo na wingi wa watu wamekataa ile maneno. Na ukiangalia kwa hii BBI, wakati tulikuwa na mazungumzo ya BBI, wanaohamasisha maneno ya BBI, Walipokuwa wanaenda kutoka eneo moja kwenda eneo lile lingine, lililotokea kila mahali ni kwamba pesa zinazoenda kwa magatuzi ziongezwe. Kuna wengine walikuwa wanasema zipelekwe mpaka asilimia 45, wengine wanasema 35, wengine wanasema 50, na ndio gatuzi ziweze kukua haraka vile zinavyotakikana. Kwa hivyo
Na hili swala la matumizi ya fedha katika kaunti na vilevile fedha ambazo zinapokea, umezungumza kuhusiana na serikali ya kitaifa kuwa na njia mbadala ya kutafuta zile fedha na kusaidia zile kaunti, kumaanisha ya kwamba kaunti kwa kipana ama kwa sehemu kubwa zinategemea fedha kutoka kwa serikali kuu.
ni kweli.
Je, unaona kwamba kutafika mahali ambapo kaunti vilevile badala ya kutegemea kabisa zile fedha kutoka kwa serikali kuu zitafute pia njia mbadala za kupata fedha ili kuhakikisha kwamba licha ya kutegemea zile fedha kutoka kwa serikali kuu vilevile zinajikimu?
Ukiangalia uchumi kama wa serikali ya Marekani tuseme, serikali ya Marekani inategemea mgatuzi kwa sababu wao wako na ile inaitwa ile wanaita states ama ngatuzi aina mbalimbali. Ziko kila maeneo, nafikiri ni nyingi, sijui 50 na ngapi, 54 sijui, sikumbuki. Lakini kwa kusema kweli wanategemea ngatuzi. Serikali kubwa inategemea sana uchumi wa ngatuzi kwa sababu unaona kama wakati wa upande mwingine utakuta ngatuzi ni la ukulima. Wameboresha ukulima wao, wanalima kama tuseme vile mahindi wanalima vizuri, wanatoa kwa bei kidogo na inaweza kuuzwa hata nchi za ng'ambo. Kwa hivyo gatuzi kama hilo linapata pesa nyingi kulingana na ile kazi wamechukua. Lakini ukiangalia uchumi, I mean, nchi yetu ya Kenya, katika vile sisi pengine tumepanga ukulima wetu, hakuna gatuzi ambalo limetokea kusema sisi shida yetu, I mean, sisi tuseme uwezo wetu ama ile tunaita comparative advantage yetu kwa gatuzi hili ni pengine tuseme ni mining, ama waseme pengine sisi ni ufugaji, ama tuseme pengine sisi ni ukulima wa mmea fulani. Unakuta kama gatuzi kama tuseme vile Kiambu hapa, unakuta kuna majani chai, kuna kahawa, kuna mandizi, kuna nini, kila kitu. Hatuwezi kusema uwezo wa juu kabisa wa gatuzi lile ni majani chai. Kama ni majani chai tungetumia nchi ile nyingi, I mean ardhi ile nyingi kukuza majani chai. Kwa hivyo unaona kwamba kuna shida ambayo hatujaweza kutatua kama nchi. Na ndivyo unaona hata viwanda hatuwezi kufungua viwanda vingi kwa sababu hatujaweza kutafuta ama kuwa na ukuzaji. Hatujaweza kukuza ile vitu inatumika katika vibanda. Nchi nyingi kama Marekani vile walifanya, waliangalia maeneo tofauti kwa nchi yote, wakasema eneo hili ni nzuri kwa kukuza ng'ombe wa nyama, eneo hili ni nzuri kwa kukuza ng'ombe wa maziwa, eneo hili ni nzuri kwa kufanya filamu, I mean, film. Eneo hili ni nzuri kama vile California ama tuseme huko. Eneo hili ni kama vile Disneyland ile ya kutengeneza makatuni na mambo mengine. Sasa wamegawa nchi yao vizuri, wakasema hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya, na hakuna mambo mengine yanaendelea pale. Kwa hivyo unakuta hao wote sayansi inaelekezwa, utafiti unaelekezwa kuhakikisha kwamba ile kazi wamesema watafanya katika lile eneo inahimizwa, inafanyika kwa bei rahisi kidogo, teknolojia ya juu inatumika, pesa inapatikana nyingi. Lakini sisi tunajaribu kila kitu. Ukienda kama hata hizi tunaita grain basket, kama tuseme North Rift. Sasa hizi ukienda Kitale utakuta wanapanda mandizi wako sijui na nini na nini, mahindi ipo. Ng'ombe wako nini. Tunatakikana tuangalie tujue gatuzi fulani iko na uwezo gani, iko na manufaa, I mean imepata, I mean, ni nini ile tunaita comparative advantage, kitu yake ile wanaweza fanya ndivyo waweze kusaidia vizuri ni gani.
Naam.
Sasa tukielekeza pale tunaweza toa mazao mengi na haya mazao yanawekewa kiwanda. Alafu tunatengeneza ajira kwa hizi viwanda hizi tunajaribu kuleta kulingana na yale mazao tunatoa kwa ngatuzi fulani. Kwa hivyo mangatuzi hatakikani, ngatuzi, I mean tuseme county government hazitakikani zitegemee ama zitegemee sana serikali kubwa.
Naam.
Kwa sababu serikali kubwa inatoa pesa kutokana na zile vitu zinauzwa nje, inatoa pesa kutokana na tuseme vile ushuru ama kodi, inatoa pesa kutokana na mabadiliko ya fedha duniani na mambo mengine mengi kama mambo 6 7 hivi, na tena pesa ile inaletwa na wafadhili.
Kwa asilimia 100.
Kwa hivyo hata serikali za gatuzi zinaweza fanya hivyo, tunaweza pata hiyo pesa. Ni vile tu tuseme ni biashara kati ya nchi na ile ingine, lazima kuwe na nchi yenyewe Nchi yenyewe ya Kenya ihusike katika biashara kama hiyo. Tuseme kama vile tunauza majani chai sasa nje, lazima Kenya iuze majani chai nje. Kuna sheria inatengenezwa kuhakikisha kwamba kama majani chai wakulima wanapata faida kwa ule ukulima wa majani chai, lakini wakati mwingine unakuta kwamba hayapati pesa nyingi vile tunatarajia, na majani chai yetu ni hali ya juu kabisa kwa sababu ya yale mambo yako pale ndani ambayo yanatakikana yatengenezwe. Kwa hivyo
Hivyo basi kuna ule uwezo lakini nia ni kana kwamba ndio haipatikani katika yale maeneo ya magatuzi.
uwezo upo, nia iko na shida kidogo, na mipango yenyewe ni duni. Hatuna mipango ile inahimiza kukuza zile. Kwanza kabisa tujue ni nini tutafanya wapi. La pili, tuhakikishe kila mtu sehemu ile anafanya hivyo. La tatu, tuhakikishe kama nilo uwezo, kama ile tunaita factors of production, kama ni ardhi ile inatumika pale, ile nyingi itumike kwa kufanya kazi kama hiyo. Alafu tulete teknolojia ya hali ya juu, tuhakikishe mazao yale tunatoa kwa sehemu ile tumeleta kiwanda karibu, ndivyo hiki kiwanda kiweze kutengeneza, kutumia mazao haya kuweza kutengeneza vifaa ambavyo vitaweza kutumika kwa muda mrefu, kama vile tuseme value addition.
Aha. Hivyo basi ubunifu itabidi umekumbatiwa zaidi katika yale maeneo ya magatuzi. Lakini kidogo tu tukizamia hili swala la serikali za kaunti kutegemea ile asilimia 15 kutoka kwa serikali ya kitaifa, na ni kwamba sasa hivi kama tunavyofahamu ni kwamba bunge la seneti limekuwa na ule mzozo kuhusiana na njia bora ama njia ipi ambayo itatumika katika kuhakikisha kwamba kaunti zinapokea zile fedha. Lakini kumbuka ya kwamba kuna ule msemo kwamba wapiganapo fahali wawili nyasi ndio huumia. Kwa sasa hivi nyasi ama wale wafanyikazi katika magatuzi wanazidi kuumia. Unapoangalia pale katika upande wa seneti wameshindwa kutafuta njia bora zaidi ya kumfaa mwananchi. Je, ni kwamba seneti inajaribu kuangamiza ugatuzi ama tatizo ni kwamba wameshindwa tu kukubaliana ilhali wana ile nia bora kwa yule mwananchi?
Ukiangalia mambo yanayoendelea, mazungumzo yale yanaendelea kwa seneti kwa wakati huu, kwanza kabisa wakiingia pale katika bunge la seneti, na ukiwasikiliza wakiongea, wanaongea kulingana na matakwa yao yanayo kwa yale mazungumzo huwa yanaelekeza mapenzi yao ama matakwa yao eneo kulingana na sehemu zao za wanazotoka ama sehemu ambazo wanawakilisha bungeni.
Aha.
Ni kusema kwamba wale, I mean, kulingana na ile formula iko wakati huu ama ule mpangilio unatumika kwa wakati huu kugawa ile pesa, ule mpangilio haujaweza kuelekeza pesa kwa watu, na hapo ndio shida ilipo.
Aha.
Umeelekeza pesa kwa pengine vile ukubwa wa gatuzi, pengine mambo mengine kama hayo.
Aha.
Sasa ndio wakati seneti, wakati huu wabunge wa seneti wanasema lazima tubadilishe haya maneno, lazima tuangalie ni watu wangapi wako eneo fulani, ndivyo tujue pesa fulani ndio inatakikana iende pale. Na mimi ningetaka kusema kwamba wabunge wa Senate hawana nia ya kuharibu ama kusimamisha kazi katika gatuzi. La pili ni kwamba shida yetu kubwa kabisa ni kwamba gatuzi wanategemea serikali kubwa pesa. Na kama si hivyo basi wangekuwa wanaendelea mpaka pengine wanaendelea miezi miwili mitatu bila kuwa na shida zile wako nazo kwa wakati huu.
Aha.
Kwa wakati huu ni mwezi wa tatu tangu mwaka huu wa serikali uanze, na unasikia magatuzi nyingi wanasema ni kama wataweza kufunga zile wafunge kazi, waambie watu waende nyumbani, kuwe hakuna utekelezaji wa jambo lolote katika hizo counties.
Naam.
Na hapo ni kumaanisha kwamba wanafika kiwango ambacho hawawezi kuendelea, hawawezi kulipa mishahara, hawawezi kuendeleza shughuli za kila siku za serikali za county. Hapo ni kumaanisha kwamba tegemeo lao kubwa, asilimia tuseme 90 ama 95 ni serikali, pesa inayotoka kwa serikali kubwa. Hapa ndipo mahali ambapo Council of Governors ama magavana wa county katika kile kikao chao wanatakikana waketi waanze kujiuliza maswali ambayo yatawawezesha kufikiria ni vipi wanaweza kutengeneza pesa. Kwa sababu si lazima wawe wanapewa pesa zote na serikali kubwa. Kuna ile inaitwa A, ile pesa unatengeneza unaruhusiwa kutumia, ndivyo inakuwa sasa badala ya kuipeleka kwa kule kusema treasury, Badala ya kuileta kwa serikali kubwa unatumia pale, lakini inatolewa kwa pesa yako kwa kiwango chako cha pesa. Kwa hivyo inaonekana kama wangekuwa na hiyo pesa kama hiyo, hata mazungumzo haya yanapokuwa yanaendelea, wanaweza kuendeleza shughuli zao vizuri. Lakini kwa wakati huu wanasema sasa hatuwezi kulipa watu. Unaona kila mahali unasikia kuna mgomo sijui wa kina nani, madaktari wanagoma, sijui wafanyikazi wa sekta fulani wanagoma.
Aha, wahudumu wa afya. Aha.
Ni kwa nini? Kwa sababu wamefika kikomo, hawana pesa ya kutumia.
Naam.
Lakini ningetaka kusema kwamba magavana, I mean, our senator hawana nia mbaya ya kutaka kufunga serikali za kaunti ama kuharibu shughuli za serikali za kaunti.
Maseneta.
Wana nia nzuri kwa Wakenya, wanajaribu kuzungumza ndivyo watokee na mpangilio ambao utaweza kutumika ukiwa unafurahisha kila mtu wa eneo lolote lile analotoka nchini Kenya.
Naam, kuna hili swala la ambalo vilevile umezungumza kuhusu ya kwamba serikali za kaunti ikiwa kutapatikana ile afueni ni kwamba pengine huenda shughuli zikafungwa, kumaanisha kwamba shughuli kadhaa zitakuwa zinatekelezwa pale katika kaunti. Na pengine sheria inasema nini kuhusiana na hili swala la ikiwa wale maseneta hawatakubaliana na inafika mahali ambapo kaunti zinafungwa, manake hawajakubaliana, hakuna ile njia mbadala pengine ya kuhakikisha kwamba zile pesa zimefika katika kaunti ili tusifike kile kiwango cha kufunga shughuli mbalimbali?
Kulingana na sheria za ugawaji wa pesa ama sheria ya matumizi ya pesa nchini, serikali za kaunti zinaweza pata nusu ya ile pesa walipewa mwaka uliopita. Haya mambo yakiwa yanaendelea, wao yakitumia hizo pesa, mambo haya yakiwa yanafanya nini, ya mazungumzo yakiwa yanaendelea. Lakini sijui kwa nini shughuli hiyo kama hiyo haijafanyika, kwa sababu lililoko ni kwamba kama kuna tatizo lolote, kwanza kabisa unajua kuna majukumu ambayo hayatakikani ya kome, kama vile mambo ya afya, kama vile shughuli zingine za tuseme za security ama mambo mengine kama hayatakikani yangoje. Kuna mambo ambayo hayawezi kungoja. Kwa hivyo sheria inasema kwamba wanaweza kupewa pesa nusu na treasury, nusu ya pesa ile wanataka, 50% ama 50% ya pesa ile wanatakikana kupewa ama ile walipewa mwaka uliopita, ndivyo waweze kutumia zile pesa kujaribu kuendeleza shughuli za kaunti wanapongojea wabunge wa seneti waafikiane. Ningetaka kusema jambo moja kwamba kabisa hiyo kupewa pesa kama hiyo ile walipewa mwaka jana ni jambo ambalo lingesaidia sana, kwa sababu pesa walizopata mwaka jana ni hizo hizo pesa wanapata mwaka huu, hata kama kuna janga la corona. Bunge liliamua kwamba hawatapunguza ile pesa kaunti inapewa, lakini pesa zilipunguzwa kwa maeneo mengi, kwa wizara nyingi za serikali. Ile bajeti yao ilipunguzwa kwa wakati huu, lakini pesa zinazoenda kwa kaunti walipewa zile pesa waliweza kupata mwaka uliopita. Kwa hivyo hiyo inaweza kutumika. Sijui kwa nini haijaenda namna hiyo, sijui kwa nini mpaka wakati huu hawajafanya jambo kama hilo kujaribu kusaidia.
Na ili kuhakikisha kwamba shughuli zenyewe bado zinaendelea. Pale kwenye Twitter kunaye mtazamaji Cyrus Chege anasema ya kwamba kufaulu kwa ugatuzi kunategemea mambo mengi. Kati ya mambo hayo ni ujuzi wa gavana, kiwango cha ubadhirifu na vilevile rasilimali za kaunti. Hapo awali umezungumza kuhusiana na zile rasilimali za kaunti, ya kwamba zile kaunti zinastahili kuhakikisha zinatumia rasilimali kwa njia bora kabisa, na kuna hili swala la kufaulu ujuzi wa gavana, na vilevile unapotazama ubadhirifu wa fedha, amezungumza vilevile kuhusiana na ubadhirifu wa fedha, na katika kaunti kumekuwa na malalamishi tu baadhi, hususan wakati huu wa janga la corona, ya kwamba kunazo zile fedha ambazo zimetumika vibaya, wale wahudumu wa afya wanasema ya kwamba bado hawajalipwa. Je, tatizo ni kwamba viongozi hawana ule uwazi ama tatizo liko wapi katika ugatuzi? Maanake masuala ya ufisadi yamekuwa yakizidi tu kuongezeka.
Kumekuwa na mambo mengi yaliyotokea hivi majuzi ya ufisadi kwa kaunti. Kunasemekana kwamba kaunti zingine pesa haitumiki vizuri. Ujuzi wa magavana ni jambo la muhimu kabisa, kwa sababu magavana wengi hawajaangazia vizuri ile kazi wanayofanya kwa kaunti.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia hata kwa lile kongamano wanafanya kila mwaka, lile inaitwa wanaita Sikumbuki jina vizuri, lakini kuna kongamano wanakuwa nalo kila mwaka. Na katika lile kongamano wanaonyesha umaarufu wa kaunti fulani kulingana na ile kazi wanafanya na yale mapato wako nayo. Wanaonyesha pia umaarufu wa zile, wanaonyesha vile kaunti zimeendelea vizuri. Na kaunti zinazotajwa unakuta ni kaunti kama vile Makueni County, sana sana unasikia kaunti ya Machakos inatokea, kaunti ile ya Oparanya inatokea, ya Kakamega, unasikia kaunti ya Murang'a inatokea. Na ukifuata utakuta kwamba gavana mwenyewe amefanya mipango ambayo inaelekeza kupunguza umaskini kwa watu wake. Pia amefanya mambo yale yatawezesha watu wengi kuhusika katika kujenga uchumi wa ile kaunti. Kwa sababu linalo jambo muhimu kabisa katika ukuzaji wa nchi ama ukuzaji wa kaunti ama eneo la kaunti ni yule kuhusisha walio wengi katika ule ujenzi. Kwa sababu watu wakiwa wengi na wafanyi kazi ambayo inafaidi lile eneo, inamaanisha kwamba hawa watu wanategemea, na ule tukule kutegemea inamaanisha ile kaunti itakuwa na shida kubwa kuwalisha watu wengi ama kuwawezesha watu wengi kuishi kwa maisha ambayo wanatarajiwa kulingana na zile kaunti watu wengi wanahusika. Tuseme kama kaunti fulani, kwa sababu uchumi wa kaunti ni jambo moja yenyewe, lakini mipango ya gavana ni muhimu. Ujuzi wa gavana, mipango inategemea ujuzi wa gavana mwenyewe. Kwa sababu kama gavana hana ujuzi wa ukuzaji wa kaunti, ukuzaji, utengenezaji wa ajira, tuseme kule kujaribu kutumia rasilimali za kaunti kwa njia inayofaa, inaonekana, inaonyesha kwamba maeneo kama haya hayawezi endelea vizuri. La pili ni kule kutumia pesa za kaunti vibaya. Tumeona gavana wengi wamepelekwa, wamechunguzwa na EACC kwa sababu ya ufisadi, hata kama matokeo yenyewe hatujayaona yale matokeo kwamba gavana fulani amelipa pesa kiasi fulani. Lakini siku hizi, siku chache zilizopita, tumeona kwamba kuna juhudi katika kujaribu kufuata magavana wengine, kuwapeleka kotini. Hata waleo tulikuwa tunaona vile yule rafiki yetu Muthomi Njuki ako pale kotini.
Naam.
Na pia wiki iliyopita tulikuwa na gavana wa Migori pia alikuwa katika shughuli kama hizo na mambo mengine kama hayo. Sasa tukiangalia mambo kama haya, kama matokeo yenyewe, kama uchunguzi unafika mwisho na tunaona yule gavana kweli kumegunduliwa kuna pesa alichukua ama alitoa kwa njia isiyo halali na ile pesa amelipa, basi tunaweza sema kuna kazi serikali inafanya. Ule uchunguzi unafuata njia ambayo iko na mavuno. Lakini tukiona gavana kama vile wakati wa gavana wa Kirinyaga, yeye alikuwa na mambo kama hayo, hata MCAs wa Kirinyaga wakajaribu kumtoa kwa ofisi, alafu ikafika wakati mwingine akajaribu kusaidiwa. Mambo kama hayo hayafurahishi watu, kwa sababu
Hivyo basi kuna yale mapengo katika jinsi ambavyo shughuli zinatekelezwa humu nchini, mapengo ambayo pengine yanarahisisha mtu ambaye anajihusisha na ufisadi kukwepa kupata ile haki ama wananchi kupata haki.
hapo kuna tatizo, kwa sababu watu wengi wamejaribu kuangazia hili jambo na kujaribu kuuliza ni kwa nini mtu akishikwa baada ya uchunguzi na kuonekana pengine alitumia pesa za serikali vibaya, ni kwa nini? Ni nini mbaya? Ni sheria zetu hazitoshi, ama ni ule ushahidi wenyewe hautoshi, ama ni kazi ya DCI haitoshi, ama ni kupeleka mtu kotini ni kazi ya huyu mwingine ya DPP anafanya kazi yake mapema kabla kazi uchunguzi haujaweza kumalizika. Lakini ukiangalia kuna mambo ambayo yanaendelea wakati huu ambayo hayaonekani kama yanaelekeza sana sana ufisadi. Inaonekana kama kuna watu wanalengwa kwa sababu zingine, na hapo ndio tunasema kama Wakenya, hiyo si jambo zuri.
Hivyo basi zile asasi,
Hatuwezi kutumia njia kama hiyo kujaribu kupea watu adhabu. Na kama ni adhabu, kama ni ufisadi wenyewe, mtu apatikane kweli na apelekwe kotini na afungwe ama alipe hizo pesa.
Njia bora ifuatwe. Naam.
Tuache maneno ya sarakasi za kujishika watu kuwapeleka hivi hivi, sema fulani wa fulani ameiba pesa, na mwishowe maneno yananyamaziwa. Hatujui kunaenda namna gani.
Naam.
Unakuta watu wanaendelea tu na shughuli zao za kawaida na hakuna jambo ambalo wamefanyiwa.
Na maanake Wakenya sasa hivi wangependa kuona hatima, maanake wamekuwa wakiona watu wanapelekwa mahakamani, lakini baada ya muda, baada ya kuachiliwa pengine kwa ile bondi, unapata ya kwamba kesi yenyewe pengine imesahaulika. Na mwisho kabisa, maanake muda umekwisha, tuna dakika pengine sekunde hivi 40, ningependa uzungumze kuhusiana na hili swala la maadili miongoni mwa viongozi wa humu nchini. Siasa zinazidi kushika kasi, lakini unapotazama baadhi ya viongozi wakizungumza, kumekuwa na cheche za matusi ambazo zimekuwa zikienea. Je, zungumza tu kuhusiana na hili swala kwa kifupi kabisa.
Kuna viongozi wengi hawafurahii vile mambo yanaendelea Kenya. Kwa hivyo wanasikia uchungu, pengine wakiona walifanya jambo ambalo lilikuwa liende kwa njia fulani, lakini limeenda njia ingine. Tuseme kama viongozi wa eneo la waliopigia kura chama cha Jubilee, wanatengeneza serikali ya Jubilee, wanategemea, wanajaribu, wanafikiri, wanatarajia ile serikali ya Jubilee iendelee vizuri na iweze kukua vile serikali. Unajua kama ni demokrasia. Demokrasia walio wengi ndio wanachukua serikali wanaunda. Lakini katika ile executive wanaangalia Wakenya wote lazima wapate nafasi ya kuchangia, nafasi ya kufaidika kutoka kwa ile serikali. Lakini kama serikali imetengenezwa alafu inaonekana inaegemea upande wa upinzani, watu hawafurahii kwa jambo kama hilo. Lazima wazungumze wakiwa na uchungu, kwa sababu walifanya mengi yaliyowezesha ile serikali kuwa katika ofisi.
Naam.
Sasa wakionekana kama hao ndio wanapigana na serikali, kwa kusema ukweli, hawafurahii mambo kama jambo kama hilo haifurahishi.
Inakuwa naam. Naam, shukran sana. Bila shaka tungezidi kuzungumza kuhusiana na huo mjadala, hususan kuhusiana na maadili ya viongozi humu nchini, lakini sababu ya muda huo mjadala tutautekeleza siku nyingine. Lakini hata hivyo, shukran sana kwa muda wako na vilevile kwa kuchangia hii mada ya leo. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye John Mutunga ambaye ni mbunge wa Tigania West. Tumezungumza tu kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na taifa hili, mustakabali wa taifa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Na basi kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukrani sana kwa wote waliotazama na vilevile wote waliochangia mada hii kupitia kwenye mtandao wetu wa Twitter. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Susan Thuk. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kamili kwa lugha ya Kimombo. Kwaheri.